Chochote. Uwe na amani, yani uwe huru kabisa. Kwa hiyo ngoja kwanza nikuandalie chakula alafu sijui kama na
Niseme tu na mimi ninashukuru kwa ukarimu wako. Yeah, Mungu akubariki.
Usijali.
Thank you. Thank you a lot.
Naomba uwe na amani kabisa, ila mimi zaidi nikushukuru wewe kwa sababu nafikiri usingekuwa wewe mpaka saizi maisha yangu sijajua, yani sijajua. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa yote, zaidi ni wewe hapo, kwa sababu hayo yamekupata ni kwa sababu ya kutetea uhai wangu. Umeona? Kwa hiyo sina budi, sina namna. Nashukuru sana. Okay, basi wewe utakuwepo hapa, sawa?
Sawa.
Nijiridhishe kwanza mpaka utakapo. Pole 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 pole. Pole.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Sawa basi, kama unaweza ukajipumzisha.
Kaka.
Naam.
Sorry. Mungu akubariki.
Kwa sababu hata hivyo umenisaidia pakubwa sana, maana bila wewe maisha yangu mimi sielewi dakika hii ningekuwa. Pole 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 pole. Alafu sijui kama unaweza ukajiegesha kidogo, uwe na amani. Mguu upi? Si ulikuwa wa kulia eh? Au wa kushoto? Wa kulia. Pole pole pole. Pole pole. Ah, anishika taratibu. Rudi nyuma. Kidogo. Kidogo. Okay. Are you okay? Okay. Hauna shida sana. Pole pole. Taratibu taratibu. Utakaa sawa, utapona. Sawa. Okay. Nashukuru, nashukuru sana kwa yote. Naomba uwe na amani.
Mungu akubariki.
Usijali. Hizi dawa usinywe, ngoja nikuandalie chakula kwanza mama.
Asante.
Sawa? Okay.
Kaka.
Naam.
Samahani.
Ndio.
Mungu akubariki.
Ah, usijali. Usijali. Yaani kwa hilo usijali.
Unajua bila wewe maybe sasa hivi ningekuwa nimeshafariki.
Ah, usiseme hivyo kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Pole. Naomba uwe na amani. Sawa. Vipi? Uko sawa lakini? Uko sawa? Ah, ulitaka urudi uegemee hapa. Si, fanya bidii. Okay. Taratibu, taratibu. Taratibu. Jaribu kurudi. Taratibu, taratibu kurudisha. Tena. Tena. Huu mto si kama tunaweza ukauweka kwa nyuma hivi. Jaribu kuegemea hapa. Utakaa sawa sawa. Naomba uwe na amani. Pole pole.
Thank you.
Okay.
Yeah, actually I'm not okay. Oh, I got accident yesterday. Yeah. Don't worry. Yeah, there's somebody helped me, but I don't know him. Oh, money? I have a tip, Papa. I don't know the. Oh, don't tell Mama. Please, Dad. I'm not worried. I'll be okay soon. Okay. Thank you. Thanks, Papa. Okay, I check you later.
Ah, bwana yule mwanamke jao yule yule. Mimi siwezi nikafanya kazi ya kumtekenya mbwa acheke hata siku hii. Huo ujinga sifanyi kaka.
Kuna hii gari hapa, hii jeusi hili. Achana na ile kundu, hili jeusi hili.
Ah, okay.
Nataka nikalinunue. Hivi saizi mdogo wangu si unajua mimi kuna biashara fulani nataka nikifanye.
Hivi ndo gari gani hiyo? Kwamba unaweza ukaniambia hii ni kali kuliko ile uliyokuwa unaitumia mara ya kwanza? Mbona kama ile ni kali zaidi?
Ile pale si nilimpa We, he, wachana na hiyo.
Mzazi.
We, shemeji yangu vipi? Unasikia tu umemwacha nini?
Ah, bwana yule mwanamke jao yule.
Eh.
Hivi naongea na wewe jana jioni alikuja mama yake nyumbani kuombea msamaha.
Wewe sikiliza, yule demu nilikwambia hivi.
Tutafika huko.
Subiri kwanza mdogo wangu. Unajua wewe akili yako wewe mimi naifahamu.
We mandazi wewe.
Subiri. Sasa kwa taarifa yako, kwa hiyo ile gari nataka nikaichukue.
Ipi tena? Sikiliza, ile gari mimi niliichukua. Sawa? Lakini mtu anafurahi kwa target. Yaani anafurahi lakini kuna kitu ambacho ameshakitarget. Umeona? Cha kwanza mimi nadaiwa zawadi. Bwana zawadi yangu, Barito zawadi, zawadi, zawadi. Nikamwambia ndugu yangu. Yaani tunaonana tu zawadi, akasema ah, wewe nakufahamu na mambo mengi. Nikikuacha hapo ndo basi imeshatoka hiyo. Mimi nikaenda dukani nikanunua mkate nikaja nikampa. Binti kumpa mkate ikawa ni fedhea, maneno ya kashfa na nini. Mwisho wa siku nikasema sawa, nipe mkate wangu, kautupa chini kaokota, nikasema nitaenda kunywa chai mwenyewe. Alafu ujinga aliyofanya sasa, nilichomeka ufunguo wa gari kwenye ule mkate. Nikasema lakini kwa upumbavu uliofanya, hiyo gari umeshaipoteza.
Kwa hiyo unaniambiaje Mbito?
Ah, toka hapo.
Kwa hiyo unaniambia huyo demu tena umeachana naye.
Ah, blaza, wanawake hawa hivi saizi mimi kwanza naona hakuna wanawake wa kuoa. Si bora hata nyinyi ambao mlibahatika mkaoa kipindi hicho.
Sasa nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Lubito, tumia akili ya kichwa chako. Yule mwanamke hata kama ukimwacha, umri saizi unaenda. Safari hii hata mvi saizi naanza kuziona hizi. Hii hapa ya kwanza hii. Mvi hii hapa ya kwanza. Umri unakimbia. Huna hata katoto hata kamoja. Sawa? Basi tafuta hata kama mwanamke kamoja kakuliwa straight kidogo.
Hilo wazo.
Ndio maana sasa dogo sikiliza, wanakwambia hivi.
Hujawahi kuniangusha ya.
Hayo hapa ni mapito tu.
Ni kweli kabisa.
Mimi siwezi nikakukatalia eti kusema umemwacha mwanamke. Yaani wewe kubali yote. Maisha yoyote yale yanavyotakiwa. Wewe hapo ulipo ukisema labda utafute mwanamke, yaani mwanamke ni maisha.
Ya, kweli.
Ukikosea kuoa, umekosea maisha yako yote.
Umekosea kila kitu.
Wewe saizi umeshaenda huko, umesoma, saizi akili zimo kichwani, hela unayo.
Kakaenda ofisini juzi juzi, kameenda ofisini pale kakadanganya danganya, kuna kipindi kameenda kamedanganya danganya pale, umeona? Kakachukua na nini mikataba yangu mimi na wafanyakazi wangu. Sasa sijui alikuwa ananitengenezea kesi, wale wakanishtaki, sielewi. Umeona? Bahati nzuri wananipigia simu mimi nikasema hakuna binti yote niliyomwagiza hapo ofisini, ni uzembe wenu. Umeona? Fuatilieni hiyo mikataba irudi. Nachoshukuru walifanikisha. Kweli.
Mimi nachokushauri, tafuta mwanamke mwingine.
Ndio.
Wasichana wengi, ila usikosee kuoa. Ukikosea kuoa utakuwa umekosea kufanya nini?
Hilo wazo. Kila kitu utakuonyesha.
Maisha yako yote yatakuwa mabaya.
Ya, ni kweli.
Au kuna kingine tena rafiki yangu?
Hapana, hapana. Hicho. Ah, ila bwana. Hivi unajua kuna wakati ilifikia wakati yani nikawa na yani upande wa wanawake nikasema sasa basi nikata tamaa kabisa. Bora hata nyinyi ambao mlioa muda mrefu mmekaa miaka mingi, mwaka wangapi huko na shemeji yetu.
Ila twende kwenye gari ukachukue angalau nani. Nikakupa hata 20. Kuna elfu 20.
Ya nini sasa?
Si nikupe hata 20? Au una hela kuliko mimi?
Ah, basi twende twende. Bado bosi bwana, hebu acha bwana.
Pole na kazi dadangu.
Asante za hapa nyumbani mdogo wangu.
Nzuri tu, karibu.
Asante, ila nimechoka.
Pole bwana.
Asante.
Na mazungumzo kidogo na wewe.
Kuna nini mdogo wangu hapa nyumbani tena?
Unaona sasa usitishike, ni jambo jema tu.
Ah, sawa.
Mwenzio mimi nimepata mchumba.
Haya bwana.
Nimepata mchumba, ni mtu mzuri tu, ukimwona nahisi naamini tu utampenda. Kwa sababu ni mtu mzuri, anajali.
Kweli?
Yaani ana upendo kwa kweli.
Ah, sawa. Hana mke ila.
Kuhusu upande wa mke dada, mwanzoni alikuwa na mahusiano. Ila baada ya hapo amekuja, yaani wamezinguana tu wakaachana. Kwa hiyo ila bahati nzuri amekuwa mwazi kwangu, amenieleza kila kitu na nimeelewa.
Sawa. Kama mnapendana sawa.
Kwa kweli ananipenda, sio mwongo.
Hilo angaliaje wanaume ndugu yangu?
Kweli.
Haya.
Nakuelewa dada.
Haya, sawa.
Umeongea na dadako? Haya. Mapokeo yake vipi? Ah, okay. Okay, sawa. Basi Jumatatu nafikiri tukionana kazini pale tutatoka twende tukafike tu wote nimsalimie. Ah, sasa bado niko nyumbani huko. Ah, okay, ondoa shaka. Sasa naye jitahidi sana utulivu, kwa sababu kwa kipindi chote hiki nilikuwa ni mtu fulani mtulivu sana. Ningeshakwambia muda mrefu sana pale ofisini, nisema sikuwahi fikiria, yani sikuwahi fikiria kitu kama hicho.
Tumebadilisha kazi zetu huko.
Mimi ndio siseme yani. Sasa mimi nachelewa hivi.
Ngoja basi Amesema yuko hapa.
Amesema yuko wapi sasa hivi?
Ngoja basi nikabadilike jamani. Ndio niende hivi kweli?
Sina wewe mdogo wangu napenda na kubadilisha badilisha. Naomba nenda kamfuate mgeni kwanza.
Ngoja kwanza nicheki. Halo. Babe. Okay, nakuja basi. Nakuja kuchukua. Haya, poa. Amesema amefika.
Ah, sawa.
Ngoja basi nikamchukue.
Nenda.
Nakuja.
Sawa.
Eh?
Nipo.
Okay.
Asante. Nashukuru. Asante, asante.
Karibuni.
Asante, tunashukuru. Za saizi
Karibu mgeni. Salama. Za huko utokako?
njema, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ni familia mpo tumbo moja.
Yeah, ndugu yangu huyu.
Eti? Ah, okay.
Mimi ndo dada yake mkubwa.
Ah, sawa sawa.
Yaani kama mama yake sasa.
Nashukuru kwa hapa. Ah, okay. Ah, bwana tuko nao kazini pale, tunashirikiana shirikiana kwenye kazi. Tumefahamiana pale ni muda kidogo, ni muda mrefu kidogo, ila naona tu ni ile mipishano, utafutaji na nini ya, lakini imefikia wakati tukakaa tukazungumza na mwenzangu hapa. Kwa hiyo ya Mungu mengi, ya Mungu mengi imekuwa sasa. Imekuwa.
Bella. Mnapendana kweli?
Tunapendana.
Ah, kwa kuwa ushaniambia sawa. Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Naona unampenda mdogo wangu kabisa kabisa.
Ah, Shem, ninampenda, yani ninampenda kutoka moyoni, kwa sababu kwa muda ambao nimemfahamu nimeona kujitambua. Ni mtu anayejitambua, hekima pia. Na kwa kipindi chote nimekuwa nao karibu pale ofisini, lakini sijawahi pata changamoto yoyote juu yake au nikaona kuna hitilafu yoyote. Ni binti ambaye ana nidhamu, ana upendo pia na anajitambua. Ninachoshukuru anajitambua. Yeah.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Ila naomba usije ukaumiza mdogo wangu.
Ndio. Usijali.
Maana nampenda.
Shemu, usijali.
Hivi, yaani natamani asiondoke hapa nyumbani.
Yaani uwe na amani kabisa, uwe na amani.
No, dada umempa wasiwasi. Naweza kupiga mangumi.
Lazima niangalie mdogo wake.
Shem, mimi nakuahidi kabisa kwa sababu tumeshapitia mengi, tukaumizwa, ila inafikia wakati tunaona tuangalie maisha. Kwa sababu yawezekana ilikuwa ni njia tu ya kunifikia yule ambaye alikuwa ni wa kwangu, Mungu amenipangia. Kwa hiyo siwezi nikajua, ndio maana siku zote huwa nasema ya Mungu ni mengi. Kwa hiyo ninachoomba uwe na amani, na ndio maana hata hivyo nipigia simu nikasema basi haina shida, ngoja nitafute chance. Tutakapoonana ofisini moja kwa moja tutafika kukuona.
Nimefurahi umefika nyumbani, nikajua maana vijana waga waaminiki.
Okay.
Mpaka umefika nyumbani. Sawa, nakukaribisha, karibu.
Nashukuru.
Karibu.
Nashukuru. Kwa hiyo umekuwa shem sasa. Na shemeji yako niko hapa na mke wangu tarajiwa yuko hapa.
Na mgeni kamletea kinywaji.
Dada Fiari.
Anatumia kinywaji gani sijui?
Amna. Shem, naomba uwe na amani kwa sababu
Hapana, wewe hapana.
Hapana.
unasikia shem? Yaani nimetoka na kula huko nikasema kwa sababu niliahidi wacha nifike.
Umeshasema umetoka huko umekula, sio hapa. Unatakiwa upate hata maji.
Sawa shem, haina shida.
Glasi moja tu ya maji inakutosha basi.